Jambo ambalo si jambo jema,
Yaani mtumishi, unavyoona mpaka tunakuja kwako, tumeshahangaika naye kama familia, hashauriki, haonyeki.
Tena wewe mbwa, funga mdomo, usio unaingilia ingilia mambo. Unajua kinachoendelea hapa, wewe ndio uliyesababisha.
Yatapita tu, utafika wakati nitakuwa nakula vizuri tu na haya tutayasahau yote.
Shida zipo, lakini shida haziwezi tatuliwa akiwa huli chakula.
hasa kwa yale ambayo yamekuwa yakisikika, yanasikika huko katika jamii ambayo sio mambo mazuri kwa upande wako. Tumemtanguliza kwanza Mungu mbele ili kuja kuzungumza na wewe. Ndio maana mimi niko hapa, tumekuja kwako.
Kwani nyinyi wakina nani? Na mnataka nini kwangu?
Shamba.
Tulia huko, tulia.
Nisikilize kwa makini. Kuna chui wawili wamesimama, alafu kuna simba mmoja anakukimbiza, utaenda wapi?
Unamaanisha nini?
Asiyejua maana usimpe maana, maana kwa maana utanitukana.
Mbona hamna nilomkosea?
Akaona ule mkosea, unakosea watu wengi mpaka kipindi unawasahau, yaani unawasahau, si ndivyo? Sasa ulifanyia ubaya anakulipa ubaya.
Au tukumalize kabisa wewe.
Dada alichotufanyia pale mwanangu, kwa sio hali ya kawaida ile kwa kweli. Akanifukuza mimi.
Mtumishi,
No.
samahani kwa usumbufu,
Bila samahani.
kwa kutenga muda wako kuja kulifuatilia swala hili. Najua una mambo mengi ya kufanya, lakini umejali familia yetu na limekugusa. Lakini ninachoweza kukwambia sasa hivi, hili swala la mama Mamoto kuanzia leo na muda huu, na kuhakikishia mimi nimejitoa, nimechoka kudharauliwa. Mtu gani kile unavyomwelekeza kuelewi?
He? We kaka vipi? Yaani wewe ndio mwanaume unayetegemewa na familia, unasema umechoka. Sasa ukisema umechoka kumpambania ndugu yako, nani ampambanie? Wewe wakati unajua kabisa wewe ndio mwanaume kwenye hii familia na tunakutegemea. Unajitoa alafu mwachie nani? Yaani hapa hakuna kujitoa. Tutapambana na uhakikisha unampambania ndugu yako mpaka mwisho. Eh?
Unatakiwa upambane mpaka uhakikishe dada yako anakaa katika hali nzuri. Wewe yule si unajua ndo wa kwanza, eh?
Hata kama bwana anakera, mimi nimeshachoshwa na kero zake.
Ndio anakukera, lakini ule uchafu anaofanya tunachafuka wote kwenye familia, tunachafuka wote, majirani wanachafuka, ndugu zetu wanachafuka, hata kwa taifa hili wote tunachafuka kwa tabia za yule dadako. Kwa hiyo unatakiwa upambane mpaka uhakikishe ile tabia anaiacha.
Jamani, mbona tuelewane? Hili ni jambo la kukaa tuelewane. Mbona mnagombana gombana sana hivi?
Mwambie huyu, labda atakuelewa wewe.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni ndugu zangu. Hili jambo huko mnakotaka kwenda siko. Sasa unaposema kujitoa, kujitoa, unajitoa ili iweje? Hili jambo nimeshawahi kuongea mara kadhaa, na huo ndio utaratibu wa mambo ya dini. Sisi tuko hapa tunamwakilisha kwa niaba ya Mungu Baba aliyoko mbinguni. Nimewaambia atalimaliza hili. Kazi yetu sisi ni kumfanyia maombi na kumuombea, hakuna kitu kingine. Kujitoa au ujifanye nini ni vitu ambavyo havina jambo lolote msaada zaidi ya yule mama MAMOTO. Swala kubwa ni kumwombea, na ndio ambacho nimeshatoka kutoa maelekezo hayo. Sasa kujitoa kufanya nini sio dawa. Sio dawa.
Kweli mchungaji.
Sio dawa.
James, unaweza ukaniambia kosa langu kwako mimi ni nini? Unaweza ukaniambia nilichokukosea kikubwa ni kipi? Ina maana wewe hujaona wanawake wote, yani wote hujawaona mpaka uje umuone mamangu, si ndio? Ina maana mamangu ndio umeona mwanamke mzuri yani zaidi ya wanawake wote, si ndio? Naongea na wewe James, mamangu ndo mwanamke mzuri, ndio anayekuvutia wanawake wengine unaona hawana mvuto wote, ila mamangu mimi ndio anakufaa, si ndio? Naongea na wewe James, mamangu ndo mwanamke anayekuvutia. Kwa nini umeamua kunifanyia unyama wa namna hiyo?
MAMOTO, naomba unisamehe.
Nyamaza wewe. Unadhani msamaha wako unapunguza maumivu yangu mimi? Unajua mimi naumia kiasi gani kwenye moyo wangu?
MAMOTO, unataka kufanya nini? Hebu lete, lete.
Mbona kama una huzuni mwenzangu? Umenitia wasiwasi leo. Napiga simu zaidi ya mara 10, hupokei, simu haipatikani kwanza. Imekuwaje?
Kuwa na amani na sikuwa sehemu mbaya. Isitoshe, jana nilisahau kuchaji simu yangu. Saa ilizima.
Ndugu yangu, moyo ulikuwa unanienda mbio. Yaani wewe ukiangalia hivi unaona kawaida, lakini fikiria kutwa nzima. Usirudie tena kufanya hivyo bwana.
Najua ni lazima uwe na wasiwasi kwa sababu unanipenda.
Unajua eh?
Naelewa. Lakini nilikuwa huko na marafiki zangu tunabadilishana mawazo.
Sawa, hakuna shida. Presha yangu inaweza ikaanza kushuka kidogo. Sasa rafiki yangu,
Niambie.
nimeshapika chakula kiko tayari, na leo ni kile unachokipenda. Kaoge, maji yako tayari, taulo iko kitandani.
Okay, sawa.
Kaa hapa wewe.
Ngoja nichukue ili niwe siku.
Haya, sawa sawa.
Mpenzi wangu. Yaani unajua nimejikuta nakufikiria sana. Yaani muda mwingi sana nimekuwa nakuwaza. Yaani nakuwaza kiasi ambacho naona kabisa mpaka mawazo yanapitiliza. Yaani
Sawa, unaniwaza kwa mazuri, kwa mabaya. Kwa nini unanifikiria hivi? Au kuna mali nimekosea?
Hujanikosea. Hakuna sehemu yoyote ulionikosea. Na kinachofanya niwaze, naifikiria sana siku ya jana. Ndio imenifanya niwe nafikiria kwa muda mwingi. Unajua siku ya jana wewe umeniokoa sana. Yaani kuna muda nawaza sasa, ningefanya lile tukio baya, mwisho wangu ungekuwaje? Ndo nimeua sasa, inatakiwa niende jela. Yaani
Usijali. Unajua nini? Mimi jana nilijua una hasira na ndio maana naweza kufanya kile kitu. Ila namshukuru Mungu kitu hiki kimoja.
kimoja.
Ingekuwaje nisingeweza pita mahali pale?
Kiukweli mimi nakushukuru sana. Yaani japokuwa najiuliza ilikuwaje mpaka wewe ukafika pale, lakini sio issue sana. Ninachoshukuru ni wewe kunisaidia mimi nishindwe kulitekeleza lile tukio.